Majina yangu ni Daktari Wachira Karani, mjumbe wa Laikipia West katika kaunti ya Laikipia, na nimepata habari kama viongozi kutoka Laikipia kwamba kuna mpango wa kukumbalia nchi ya Amerika kuja kuleta kama hospitali ya quarantine ya wagonjwa wale wamepata ugonjwa wa Ebola kutoka huko demokrasia ya Kongo. Sisi msimamo yetu, na tulitoa msimamo tukiwa wajumbe wale wanatoka Laikipia, mimi Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, Mheshimiwa Jane Kagina, Mheshimiwa Sarah Korere. Msimamo wetu ni yes, hii mjadala mimi ningeomba hii mjadala pia ikuje huko kwetu bunge, National Assembly na Senate, idiskasiwe na viongozi wale wamechaguliwa na wananchi, ndio tuweze kukubaliana na ile tutapitisha iwe hiyo ndio inatakikana, kwamba wale watu ambao wamegonjeka kwa bahati mbaya ugonjwa wa Ebola, ambao ni ugonjwa mbaya kabisa kabisa na tungependa ikanyange hapa kwetu Kenya, wawe wakitibiwa. Hiyo kituo ijengwe huko Democratic Republic of Congo. Kama sio hivyo, majirani yao wale kama Rwanda na Uganda wajenge huko, ndio mtu akipata hiyo ugonjwa kwa bahati mbaya atibiwa akiwa mahali ambayo amepata ugonjwa. Ni sababu gani inafanya wagonjwa wabebwe na ndege waletwe hapa kwetu Kenya? Ni nini special ya Kenya? Kama ni mpaka wabebwe na ndege wapelekwe mahali zingine, basi wafanye hivyo, lakini wapeleke hao katika Amerika, mahali ambao msimamo wa rais wa Marekani Mheshimiwa Donald Trump ni kwamba yeye anasema America first, na sisi wa Kenya tunasema Kenya first. Hatutaki kamwe kusikia ati tunaletewa wagonjwa wa Ebola hapa kwetu Kenya ama ugonjwa wingine yote. Sisi hatutaki na hatutaki kabisa, na kama viongozi tutafanya lile inatakikana juu chini, tuone kitu kama hiyo haijatendeka. Nilikuwa na angalia runinga na nikaona wale watu walijitokeza kuandamana huko Nanyuki, waliweza kupigwa na tear gas na askari, kulikuwa ni kama vita. Na mimi hasa sikuona haja ya kupiga hao watu waandamanaji. Kwanza, maandamano ni kitu ambayo iko katika katiba yetu, imekubalika. Isipokuwa ni kwamba wakati unafanya maandamano unafaa kwanza upige ripoti kwa polisi, na ni matumaini yangu walikuwa wamepiga ripoti kwa polisi, na waseme ni ruti gani watatumia, na wasiharibu kitu ya mtu ama kuiba mali ya wenyewe. Na mimi kulingana na vile niliona kwa runinga, kama niliona sawasawa, waandamanaji hao walikuwa peaceful, hawakuiba maduka ya wenyewe, hawakuiba vitu ya wenyewe. Kwa hivyo serikali ingekubali tu watu wafanye maandamano yao, iwasikize vile wanasema. Na mimi kwangu, kwa sababu ni kitu imeruhusiwa kikatiba, sioni shida ni nini. Wangeruhusiwa wafanye maandamano, wamalize kulingana na ile ruti wamesema, wapeleke petition yao, alafu wamalize waende nyumbani. Na mimi ninaona hii ni tofauti na ile maandamano nimeona huko Nairobi na mahali zingine, mahali ambao supermarket zinarutiwa na nini. Nataka kukomendi sana waandamanaji wa Nanyuki kwa sababu sikuona wakiwa na hiyo maneno. Na kunaye court order ambayo imetolewa na koti letu la Kenya, la Jamhuri ya Kenya, ambao linasema hiyo kujenga hiyo quarantine facility katika kambi yetu ya wanajeshi ya Laikipia Air Base isimamishwe mpaka kesi isikizwe. Mimi ningeomba serikali itii hiyo court order ya koti la Kenya, kwa sababu sisi hatutawaliwi na Amerika, sisi we are independent state. Kwanza kesi isikizwe, pande zote mbili zisikizwe, na vile uamuzi utatoka kwa koti letu tuweze kukubaliana naye.
Na maybe ungependekeza wananchi sasa wasikizwe kufanyiwa public participation kwa hizo?
Yes, hiyo ni muhimu sana. Katika katiba yetu tunasema kitu yoyote ambao tunatendea wananchi wetu tunafaa tuwasikize, tuandae public participation, wananchi waweze kusema, na hasa kwa sababu Laikipia ndio inasemekana ndio hiyo quarantine facility itajengwa. Watu wa Laikipia na Kenya mzima waruhusiwa, wapewe nafasi, wafanye public participation, Waseme vile wangependa, na wakisema vile wanataka, kwa sababu kusema facility isijengwe Kenya, mimi sioni kama ni kitu ya kufanya Wakenya tusukumane. Hii tunafaa tusikizane, tukubaliane. Na mimi maoni yangu ni kwamba hiyo facility kwangu mimi kama Wachira na nikiwa nawakilisha Laikipia West, kwangu ni kwamba hiyo facility ijengwe mahali ambao shida iko hiyo ya Ebola. Na hii ni kitu ambayo mimi kwangu ndani yangu ni kitu ambayo iko ndani yangu kabisa kabisa, na msimamo wangu ni hiyo kamili. Na mimi najua serikali yetu kwa sababu inasikizanga itaweza kusikiza, na hakuna haja kupiga wananchi, bora watu wasikizane, wajadiliane, wakubaliane na tuweze kutenda ile maneno ambayo ni ya kufaa. Gwĩka atĩa?
No, ni acknowledge that there was today ni kuma Nĩ bata wa rĩrĩ wa tũrehe kũ already tũtirĩ na mũrimũ and tũtiramenya atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ rĩ kana rũciũ ka mũgwanja ĩgakorwo of course.
Yes. Yes, gwitũ gũtirĩ na mũrimũ. Rũciũ, ĩni, thaa 7, ĩni, na hwaĩ-inĩ, Na hwaĩ-inĩ mũtigetĩkĩre rĩu no mũgwanja mũgwanja nĩ.
Nĩ mũraumĩrire mũrenda twĩke atĩa?
Yes.
Matarĩrie. I think that will ease that tension.
Yes. Igatukana na ciana ingĩ ciumĩte macukuru mangĩ. Koguo mwana ũmwe angĩnyitwo nĩ mũrimũ ũcio, ciana citũ rĩ irathomera kũu. Gwĩ cukuru ĩtagwo kĩrĩa Laikipia ya
Iyo nĩ njiganu.
Tukwambĩrĩria na ũrume kambaiti karĩa ũrona nĩko kena ũritũ.
Wega nĩ atĩrĩrĩ, ciothe cina ũritũ.
Yes. Ĩĩ, ciothe. Ena ũhoro wa quarantine, ena court order, ena yes, very
Nyamũ rĩ, ena quarantine, court order na excessive force in Na nĩ aikari a Laikipia.
Yes.
Tondũ ti America tu marutaga wĩra kũu, kwĩna aikari a Nanyuki arĩa makĩhetwo mawĩra kũu. Ĩ hihi andũ acio marwara rĩ, matigũtwara.
Yes. Twĩke atĩa Agĩkũyũ?
Sawa. Nĩ sawa. Ndĩrenda rĩrĩ nĩ mathaa merĩ ũgathiĩ. Nona na tondũ tũtirĩ rĩ mũrimũ rĩ, let's not invite trouble.
Yes.
Nĩ sawa.
That one I would
Then thirikari ĩtĩkĩre rĩu gwĩka public. In short, nĩ mona thutha wa nĩ mona marakara ma mũingĩ na mũingĩ.
public. Yes.
Nzuri sana.
Alafu pia hata nilikuwa nikuulize maswali kidogo.
Ah,
Kuna huyu bishop wa
Bishop.